Mungu anapotaka kuthibitisha ataanza kwanza kuandaa. Kuna mtu mmoja anaitwa Daudi, tujifunze kwa Daudi. Daudi kihistoria, Daudi yeye alikuwa ni mchungaji wa ng'ombe, kondoo za baba yake porini. Barikiwa sana. Wakati ambapo Daudi akiwa anachunga porini, maandiko yanasema dubu na simba walikuwa wanakuja na kutaka kurarua kondoo baba yake. Daudi alikuwa anawashika, anawachana chana dubu na simba. Angalia, iko hivi, wakati ambapo kuna mtu mmoja anaitwa Sauli. Sauli alikuwa ni mfalme wa Israeli. Sauli ye alipewa maelekezo na Mungu kupitia nabii Samueli, akaelekezwa namna ya kuongoza wana wa Israeli, akaelekezwa. Lakini ikafikia wakati ambapo Sauli akakosea, akaenda vile anavyotaka yeye, hakuwa sawa na mapenzi ya Mungu kupitia nabii Samueli. Angalia, nabii Samueli akaenda kumwambia Sauli, kwa sababu umekwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, kuanzia leo Mungu amekukataa. Wakati ambapo amekataliwa, Mungu akamtuma nabii Samueli ya kwamba nenda katika kabila la Yuda kwenye nyumba ya mzee Yese, kuna mtoto mmoja wapo nimemkusudia, ukampake mafuta. Angalia, wakati ambapo nabii Samueli ameenda katika kabila la Yuda, amefika kwenye nyumba ya mzee Yese, amefika pale, Mungu alikuwa amemkusudia Daudi. Daudi alikuwa porini akichunga kondoo. Barikiwa sana mama. Mungu akuinue, Mungu akutendee mema katika jina la Yesu Kristo. Wakati ambapo Daudi alivyokuwa porini akichunga kondoo, wale wote waliotolewa pale nje wenye nguvu nguvu, wakati ambapo nabii Samueli alivyokuwa anaangalia ya kwamba ni nani anayefaa, ni nani ambaye Mungu amemkusudia, katika wale hakuonekana hata mmoja. Nabii Samueli akamuuliza Yese ya kwamba je, miongoni mwa watoto wako hakuna mtoto mwingine aliyesalia? Akasema yupo, lakini mdogo, tena yuko porini anachunga kondoo. Angalia, nabii Samueli akaagiza, barikiwa sana mkuu, akaagiza ya kwamba agiza watu waende wakamwite aje mahali hapa. Daudi alivyoitwa kufika pale, Mungu akasema na nabii Samueli, akasema kwamba huyu ndiye niliyemkusudia. Angalia, Daudi maisha yake alikuwa anachunga kondoo porini. Kama unavyojua wachungaji wenzangu, wale ambao tumekwisha kuchunga porini, tunakuwa na kaharufu fulani hivi ka ng'ombe ng'ombe, mnaelewa vizuri? Yaani kuna ka perfume fulani hivi tule tumavimavi twa ng'ombe, sawa? Twa ng'ombe unakuta ni kaharufu fulani hivi, barikiwa sana mkuu, ni kaharufu fulani hivi ka ng'ombe ng'ombe, ka mbuzi mbuzi, wale ambao wamekwisha kuchunga. Angalia, Daudi amefika pale, Mungu hakuangalia ya kwamba Daudi ni mdogo. Mungu hakuangalia ya kwamba Daudi ni mchungaji. Mungu hakuangalia ya kwamba Daudi anachunga kondoo porini, isipokuwa Mungu aliangalia moyo wa Daudi. Wakati ambapo Mungu anapokusudia, Mungu anachotaka kwako ni moyo wako. Je, una moyo wa kumcha Bwana? Je, una moyo wa ibada? Wakati ambapo utakapokuwa na moyo safi, maandiko yanasema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Bwana.